Wakiwa kambini nchini Misri, wawakilishi wa Tanzania kwenye anga la kimataifa Simba wamepata pigo baada ya kipa Ayoub Lakred kupata maumivu yatakayomfanya akae nje kwa muda wa wiki 6. Ayubu ambaye ameongeza kandarasi yake ya kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba anatarajiwa kukosekana kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga. Mchezo huo wa Kariakoo Derby unatarajiwa kuchezwa Agosti 8 ikiwa ni maalum kwa ufunguzi wa ligi inayotarajiwa kuanza Agosti 16 na mabingwa watetezi wa ligi ni Yanga. Ikumbukwe kwamba Ayubu yupo kwenye orodha ya wanaowania tuzo ya kipa bora ndani ya ligi kwa msimu wa 2023/24 akiwa kwenye kipengele kimoja na mwamba Djigui Diarra wa Yanga na Ley Matampi wa Coastal Union ya Tanga. Ayubu raia wa Morocco alipata majeraha ya nyama ya paja zitakazomuweka nje kwa kipindi hicho cha wiki 6 akipambania kurejea kwenye ubora wake. Kwa maana hiyo, kuumia kwa Ayubu kunafanya Simba inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids ibakiwe na makipa wawili ndani ya kambi hiyo nchini Misri. Ni Ali Salim na Hussein Abel hao ambao wamebaki kuwa fiti, huku uongozi ukitajwa kuwa mbioni kumuwaisha nchini humo Aishi Manula ambaye hakuwa sehemu ya timu nchini Misri. Manula bado ana mkataba na Simba ambao unatarajiwa kugota mwisho 2025. Kuhusu kutokuwa kambini kwa Manula, Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, aliweka wazi kuwa bado mchezaji huyo ana mkataba na Simba na taarifa yake itatolewa rasmi kwa umma pamoja na wale wachezaji wengine ambao walikuwa bado hawajaripoti kambini. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa hawajaripoti kambini kuelekea nchini Misri wakiwa na mkataba na Simba ni pamoja na Babacar Sarr ambaye huyu alikutana na mkono wa thank you, ambapo Willy Onana yeye alijumuishwa kikosini nchini Misri, aliungana pamoja na Awesu Awesu ambaye huyu alikuwa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.